Yani wachezaji wengi wa kibongo wana tamaa, afu si wengi ambao wanauelewa na mikataba. Yani elimu kuna namna imewaacha. Na nimewahi kuzungumza kitu kimoja, jamaa mmoja huyu ni wakala wa mpira aliniambia kuna mchezaji mnamwamini, mnamuimba sana hapa nchini, lakini yeye kwenye mkataba anachojua ni kuangalia akapewa sign on fee ngapi, mambo mengine huwa asomi na haelewi chochote. Lakini mchezaji ambaye mnamuappreciate sana hapa Tanzania kwamba ana akili sana, hiyo inatoa picha kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mpira wetu.
Naam.
Akukutajia jina.
Mimi namjua.
Naam. Tuendelee.
The issue inakuja kwamba Kagoma alisign double contract na Yanga walimwekea pesa baada ya mchezo wa fainali iliyopigwa Zanzibar kati ya Yanga na Azam.
Okay.
Unakumbuka ile fainali ya FA. Goli alifunga Azizi, eh? Yanga wanashinda extra time. Kesho yake Yanga walimwekea hela Kagoma. Kwa hiyo Kagoma alikuwa anafungwa zaidi na Yanga. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba waliingilia deal, wakaongeza dau, wakamchukua Kagoma.
Yeah.
Lakini kisheria Yanga walikuwa wana haki. Sasa mwisho wa siku haki kama inafata mkondo, hakuna namna sheria itakaa pembeni. Imebidi busara itumike ili kuweza kumaliza huo mgogoro. Unless kama sheria zingefuatwa basi Kagoma sasa hivi alitakiwa kuwa Yanga.
Kwani sheria za double signing zinasemaje ukidouble sign?
Ina depend. Unaweza ukasign pre-contract na klabu fulani and then kuwepo na kipengele cha 100% kujiunga na hiyo timu kwa muda fulani, yani kipindi fulani kikifika inabidi ujiunge na hiyo timu.
Kwenye hizi double signing za Kagoma ya Yanga na ya Simba utofauti wake ulikuwa vipi? Ipi ambayo alisign ya moja kwa moja ama kuna moja alisign ya double nani pre ya awali?
Awali, awali. Yeah.
Kwa sababu Kagoma alikuwa na mkataba na nani? Na Singida.
Yeah.
Mkataba wake ulikuwa bado haujaisha. Umeona eh? Lakini makubaliano yaliyokuwepo ni kwamba anaenda Yanga mwanzoni. And then Yanga walimwekea pesa kwa ninachojua mimi.
Yeah.
Baada ya mchezo wa finali Yanga walimwekea hela. And then kilichokuja kutokea Simba wakapanda dau, wakamshawishi mchezaji, wakaweka dau zaidi, wakalipa full, wakamchukua mchezaji. Sasa Yanga wana haki kwa sababu wao ndo walimsainisha wa kwanza.
Walianza.
Sio kama umenielewa.
Lakini tuliongea hapa na Fountain Gate, Hans hapa hapa Tabitha akasema Yanga walichelewesha malipo kwamba tulikubaliana lakini malipo hayakufika kwa wakati, lakini Simba walienda wakalipa pesa kwa wakati na mchezaji ana mkataba na Fountain Gate.
Kwa wakati.
Manake kama Simba wamekwenda kulipa, Simba wamekwenda kwenye sehemu sahihi ambapo mchezaji ana mkataba, na kama Yanga wakwenda, haya malipo ambayo Yanga wanaonekana walikuwa wanastahili kumchukua mchezaji waliyalipa wapi ili waonekane walikuwa na haki ya kuwa na Kagoma?
Wewe unaamini maneno yanayosemwa na hivi vilabu 100%? And then kwa nini Yanga wameombwa sasa watumie busara?
Nani ameomba?
Eh?
Nani ameomba?
Aliandika Mheshimiwa Mwigulu.
Kwani Mheshimiwa Mwigulu aliandika nini hapo?
Kamati haijawahi kamati Mkai, kamati ambayo shauri lilienda, hatujawahi kusikia kamati ikija nje.
No. No.
Labda tuwatafute. Hawajawahi kuja nje kamati ikasema kwamba hili jambo Yanga walikuwa na haki. Tumeona tu kwenye mitandao Mheshimiwa Mwigulu akiandika kwamba anakwenda kuomba, ameomba hao waachi, lakini kamati wanasemaje kwamba nani alikuwa na haki?
Okay. Sikia. Unaweza ukasoma andiko la Mheshimiwa Mwigulu ili hata Mtanzania anayesikiliza aweze kupata picha.
Ngoja mimi nilicheke hapa hivi.
Soma. Yani lile andiko linazungumza kila kitu. Tumewaomba Yanga watumie busara, wamwachie Kagoma aende kucheza.
Lakini ujue tunakiwa tujue pia Hans, huyu ni mtu ambaye anaandika ambaye pia ana upande kwamba tayari pamoja na kwamba ni kiongozi, lakini ni kiongozi wa Yanga pia.
Okay.
Na ameomba, sio kwamba amenani.
Barua kutoka kwa Kagoma jana umeiona? Umeiona barua?
Kwenye uongozi, kwenye ule uongozi, kwenye management yake ndio ambao kina Mkai wametoka kumhoji hapa, unaona.
Na yenyewe inazungumza nini? Ndio. Ukweli ni kwamba Kagoma alisign double contract. Huo ndo ukweli. Na huu mpira wetu wa Tanzania una mambo mengi ya ajabu. Na hii issue haishii hapa. Hata issue ya Mtasigwa wa Azam ni naiona pia inakwenda kutokea hivi hivi Januari. Kwa sababu naye amesign double contract, amesign na Yanga Azam pia nao wameongea naye, amesaini mkataba mwingine.
Yeah.
Huo ndo ukweli. Na hichi kitu unaweza nikazungumza kama nilivyozungumza kwa Kagoma, watu wakajaribu ku criticize, nadhani unakumbuka vizuri. Watu walivyojaribu kupinga. Hata issue ya Mtasigwa.
Okay, sawa. Hansi, maoni yako tumeyasikia, bado hili jambo tupo nalo hapa. Rich.
Yes.
Pablo uko naye karibu hapo.
Pablo niko naye hapa karibu.
No.
Pablo, unajua ambacho amezungumza Hans ni kitu ambacho nimemuelewa.
No.
Lakini kwenye mpira kuna kitu tunaita kuhijack. Yaani kwamba kuna kuwa vilabu vinamfuatilia mchezaji fulani. Labda mmoja akishatengeneza mazingira ya kumpata mwenzake anamwahi yule mchezaji, mwisho wa siku anampata.
No.
Hata kama mwingine alitumia ushawishi wa kifedha. Kwa upande wako, hii situation ya Yusuf Kagoma inaendana na hicho ambacho ninakizungumza au kuna kitu kingine ambacho kimetokea ambapo kwa maelezo yake anaweza kuwa tofauti kidogo na ya Hans?
Well, mimi nafikiri mimi moja kwa moja naelekea kwenye shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kuna kitu kinanishangaza.
Kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Kwenye kamati.
Maana TFF wana kamati zao pale.
Yes. Hiyo hiyo kamati.
Sasa tuikalie koni hii kamati.
Yes, kwa sababu ama haitelezi.
kama inateleza ama haitelezi ili twende sawa. Alikuwa anachagiza tu hapo, endelea Pablo.
Ndio. Na changamoto ambayo mimi ninaiona kwa mchezaji Yusuf Kagoma, kitu ambacho ninajiuliza kwamba kama mwanzo tulipewa taarifa kwamba Yusuf Kagoma ana mgogoro na klabu ya Young Africans ambapo amesaini mkataba wa awali.
No.
Swali ni je, imekuwaje Yusuf Kagoma amehesabiwa katika orodha ya wachezaji wa Simba Sports Club? Hilo ni swali langu la kwanza. Na swali la pili, katika hata mchezo amecheza mchezo wa Fountain Gate na Simba Sports Club, na ili mchezaji uwepo kwenye kikosi ama ili mchezaji uhesabike katika mchezo husika ni lazima uwe na leseni. So TFF wamempa leseni Yusuf Kagoma ilhali ana changamoto na Young Africans.
Yes.
Hiki kitu kimetokeaje? Yani inakuwaje shirikisho?
Na ndio maana hata mwanasheria hapa amesema leo anaelekea pale ofisi za TFF kwenda kulimaliza.
Sasa
Na kama umemsikia anachosema Pablo ni kitu cha msingi sana.
Naam.
Na kama umemsikiliza mwanasheria hapo, ulikuwa unamuuliza swali la msingi, nadhani Nasibu.
Naam. Naam. Yeah.
Wale kama walikuwa wanahitaji nini? Yaani Yanga shauri lao lilikuwa ni lipi?
Naam.
Umemsikia mwanasheria anasema hata wao hawakujua kwamba kwenye malalamiko yale la msingi kubwa ni lipi, lakini wanakwenda kulimaliza. Na anachosema Pablo,
Wanakwenda kulimaliza.
kulimaliza. Lakini anachosema Pablo, kama una jambo lako pale TFF kwenye kamati, sio? Mzee, huwezi kucheza.
Yani inakuwaje mchezaji unacheza
Yaani automatically wewe unatakiwa usubiri mpaka
Yeah,
mgogoro wako uishe?
uishe.
ni sahihi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari alishapata leseni.
Yeah.
Kama alikuwa na double signing kwa maana maeneo mawili na Yanga walikuwa na haki, bado TFF kupitia kamati wangemwambia wewe subiri mpaka hukumu yako
Yeah.
Lakini na ndivyo ilivyokuwa.
itoke.
Haijawa hivyo.
Aliwekewa pingamizi Kagoma, kama unakumbuka ile game ya Simba na Yanga ngao ya jamii, Kagoma aliwekewa pingamizi kwa sababu shauri lake lilikuwa linatakiwa kusikilizwa Jumamosi.
Ndio.
Ile mechi ya Simba na Yanga ilipigwa juma ngapi? Jumatano, Alhamisi? Kama Shauri ilikuwa linatakiwa kusikilizwa Jumamosi.
Alhamisi tarehe 8.
Kwa hiyo Kagoma akawekewa pingamizi kutohusika kwenye huo mchezo mpaka shauri itakapokuwa limefanyaje?
Limepita.
Limesikilizwa. Baada hapo kilichotokea tukaanza kumuona Kagoma akihusika na nini? Na Simba, si ndio?
Na mechi. Na manake pale ilikuwa inatuonesha kwamba
Na baadaye ikaja wamesikilizwa.
Wameshasikilizwa.
Yani the issue ni kwamba hapa kilichotumika ni wisdom, ni busara.
Lakini kwa mfano
Hizi busara zitatumika hadi lini?
Kwa mfano mimi nina swali langu pengine kabla Hans hujaendelea. Juzi tulikuwa na mwenyekiti wa kamati ya wachezaji
Ya sheria ndio kama Sportanza kabisa.
Sportanza hapa, Musa Kisoki. Tulikuwa tunazungumza issue ya Israel Mwenda, sawa? Na katika kitu ambacho nilikipata kutoka kwake alisema kwamba leseni ya Israel ilipatikana kiujanja ujanja vile vile.
No.
Kwa sababu mchezaji hajapimwa afya lakini tayari ana leseni. Sasa najaribu kufikiria, je, inaweza ikawa ni ya haya haya ambayo tunayazungumza hapa, pengine huyu anacheza huku ili hali swala la leseni halijashughulikiwa vizuri au leseni imepatikana kiujanja ujanja?
Nakumbuka Juma uliwahi kunichagiza wakati uko off mic, uliniambia je, watu waliopo katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wanatosha ama hawatoshi? Unalikumbuka yule kunichagiza hilo kwamba je, mwenyekiti ule ni Mwanasheria kweli kweli, amebobea ama ni uzoefu tu?
Nakumbuka. Mimi
Sawa, sasa hilo tunalichagiza.
ndio, sawa. Sawa.
Sasa tusome hii barua ya management ya Yusuf Kagoma.
Yeah.
Nitasoma kama ilivyoandikwa
And then wakati huo Juma aandae andiko la Mheshimiwa Mwigulu.
kabisa.
Naomba Richa ina mimi nataka kudeal na hii barua.
Sawa. Wewe tafuta la Mwigulu Instagram yake.
Alipostiwa wapi? Instagram.
Management ya mchezaji Yusufu Ali Kagoma pamoja na uongozi wa klabu ya Young Africans tumefikia makubaliano ya kumaliza mgogoro wa mkataba wa usajili wa mchezaji Yusuf Ali Kagoma ambao ulikuwa ukishughulikiwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Na leo niko nao hawa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Leo nitakula nao sahani moja na tutawachakata kwa uzuri kweli kweli. Tunapenda kutumia nafasi hii kushukuru uongozi wa klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Ali Saidi kwa kukubali kumsamehe. Naomba nirudie, kwa kukubali kumsamehe mchezaji kwa maslahi mapana ya kulinda kipaji chake.
Amsamehe.
Engineer Hersi Saidi amemsamehe mchezaji Kagoma kwa maslahi ya kipaji chake. Kufuatia makubaliano hayo, sasa mchezaji huyo yuko huru kuitumikia klabu yake ya sasa na tunamtakia kila laheri katika safari yake mpya ya soka.
Mkai.
Shikilia hapo hapo. Twende Richi, twende kwenye andiko la Mheshimiwa Mwigulu.
Haya,
Hivi kwenye Instagram yake bado lipo au
Amefuta.
sijaliona.
amefuta?
Aya, kafuta.
Wauni tulibaki nalo, tuli screenshot. Okay, twende.
Naam.
Sawa. Mwigulu ilikuwa ni tarehe 24 mwezi Agosti.
Mheshimiwa Mwigulu ndio waziri wa fedha.
Yes, bila shaka. Anasema anaufahamu undani wa swala la Yusuf Kagoma. Ni kweli Kagoma alisaini mkataba na Yanga na baadaye akasaini Simba.
Ndio.
Najua kutokwenda kwake Yanga na badala yake kusaini Simba hata sio swala la fedha. Tutatumia muda sana tukitaka kuchimba haya. Kagoma ni mtoto wetu, Yanga ni klabu kubwa sana na ina mambo muhimu ya kuiwekea nguvu kuyafanikisha kuliko kuweka nguvu kwa Kagoma asicheze, licha ya ukweli kwamba alistahili achezee Yanga. Nimewaomba uongozi wa Yanga kwanza, amesema hapa kwenye kuanzia nimewaomba, ameandika kwa herufi kubwa. Nimewaomba viongozi wa Yanga wasamehe yote, waondoe shauri dhidi ya Kagoma, wamwache awe huru aitumikie Simba kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania kwa faida ya mchezaji mwenyewe.
Yeah.
My game is a fair play. Amemalizia hivyo.
Oh, Mkai.
Na.
Ukisikiliza hapo, ukisikiliza pande zote mbili, kwa maana Mwigulu lakini pia management ya mchezaji Kagoma. Management ya Kagoma inasema tumemwomba engineer amalize mgogoro, amsamee.
Amsamehe.
Yani kuna neno mgogoro pale limeandikwa. Zingatia neno mgogoro.
Hapa tayari kashacheza mechi moja.
Mnasikia neno mgogoro. And then ukirudi kwa Mheshimiwa Mwigulu anasema Kagoma alisaini mkataba na Yanga. Ndo kile kile ambacho nilisema awali, na pesa aliingiziwa baada ya fainali.
Ans.
Sasa issue ni kwamba pande mbili zote zimekaa chini kumuomba Hersi amalize mgogoro kwa busara. Ndio maana mgogoro umefanyaje?
Mkai.
Umeisha. Kilichotumika kwenye hili sakata, Yanga walikuwa wana haki, lakini imeombwa busara itumike ili kumwacha mchezaji acheze.
Hans. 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 Hans, mimi hapo nitapingana na wewe. Jambo limeenda kwenye kamati, sawa? Kamati inaongozwa na kanuni na sheria.
Yeah.
Ni sawa sawa na jambo liende mahakamani.
Yes.
Hapo swala la mtu mwingine third party, nyinyi amuhusiki. Sasa swala linalohusika hapa ni wale waliokuwa wanahusika kwenye kamati. Ukisoma hii barua ambayo imeandikwa na management ya mchezaji, hii barua ina changamoto. Kwa sababu sikiliza, management ya mchezaji inatoaje majibu ambayo yako kwenye kamati? Kwa sababu sisi tunataka maamuzi ya kamati ya TFF, wao watoe taarifa rasmi kama walivyotoa ya Awesu.
Unajua, sikilize, ngoja nimweke sawa Juma.
Unasikia?
Naam.
Kabla kamati haijatoa maamuzi, huwa pande mbili zinapewa nafasi ya kwenda kukaa wao wenyewe, wakilimaliza.
Nafasi ya kujadiliana wenyewe.
Umeona barua ya kamati ya hadhi za TFF ikisema kama twende taratibu mkae, jambo hili zuri kwa ajili ya kusaidia mpira.
Na naam. Naam.
Kamati ilipokutana kuhusiana na swala la Awesu, wakaandika barua kwamba waligundua kulikuwepo na makosa kwa mchezaji na klabu ambayo inataka kumsajili, wakaagiza klabu ya Simba irudi kukutana na KMC. Tunahitaji kuona barua ya kamati hii ya hadhi ya wachezaji wakisema waligundua kuna makosa ya huyu mchezaji na hizi timu mbili, Wakarudishe jambo hili, shauri hili, wakajadiliana, alafu tuone hii barua kwamba wameshajadiliana, Engineer Hersi ameamua kumsamehe mchezaji kwa maslahi mapana.
Okay, nitakupa mfano. Issue ya Prince Dube, kamati ilitolea maelezo yoyote?
Ipi?
Issue ya Prince Dube kati ya Azam.
Imepigwa kimya kimya. Kimya kimya.
Ilitolea maamuzi yoyote? Yaani ulisikia chochote?
Hatukuuliza.
Sasa issue no, sio hatukuuliza. Issue ilikuwa ni hivi. Baada ile shauri kupelekwa kwenye ile kamati, watu walisikiliza, wakatoa nafasi ya Prince Dube na Azam kukaa chini kumaliza jambo. Prince Dube na Azam walivyokaa chini wakakubaliana kufanya vitu fulani fulani fulani.
Yeah.
Wakaleta pendekezo. Azam wakaomba bwana, adhabu aliyokuwa amepewa Dube ya kufungiwa miezi 4 bila kucheza iondolewe, lakini Dube alipe kiasi fulani cha fedha. Issue ikaisha hivyo. Sasa issue iliyokuwepo kati ya Simba na KMC, wale walishindwa kuwepo na mwafaka. I mean Awesu na KMC, mwafaka ulikosekana.
Na wanasema ambao walishikia kidedea ni KMC.
Ni KMC.
Yaani baada ya KMC kukaza, kamati nayo ikaja kutoa taarifa huko.
Ndio.
Changamoto ya hii kamati ya sheria za wachezaji, wanapokuwa wameketi kule na kufanya maamuzi yao, shida yao moja, hawatoki mbele kuja kuelezea. Yaani issue ni kwamba tuelezeni kwamba bana hili sakata lilikuwa hivi hivi hivi, kama vile vya Bernard Morrison. Unayakumbuka masakata Bernard Morrison?
Yes.
Watu walikuwa wanakuja mbele ya vyombo vya habari wanaelezea kwamba kuna 1 2 3. Na hapa uhakika kabisa hawa wamepewa tu kwamba nyendereni bwana, mlimalize hili mkae meza moja, mambo yaishi.
Na Mkai.
Sakata la Lameck Lawi pia vile vile kwamba pande zote mbili ziende kuketi meza moja mkubaliane.
Sasa Mkai.
Sasa tueleze sasa kwa nini wanaenda kukubaliana, tujue kwanza nani ni tatizo, nani alisababisha. Hivyo ndio vitu vya msingi.
Na